Ile ambayo mimi nalijua ni kwamba aliongea kitu fulani dhidi ya serikali ya Moi. Unaona? Wale walimu wenzake wanaona kitu cha kawaida, si academics bwana. Lakini naona kulikuwa kuna mashushu wanaenda kumripoti, wakamweka ndani. Alikuwa kama siku tatu nne. Wale walimu wa Kiswahili wale wote wawili wameshafariki. Wakaenda kwa sababu jamani, mtoeni nini nini, wakamtoa wakamwambia ukitoka hapa wewe Tanzania tumtaki hapa Kenya hapa. Ndio akarudi nyumbani. Si unaona? Lakini yote ni hasara tu, unajua hasara. Mwenyewe hata wale waliokuwa wanamsikiliza Nairobi wanaona hii hasara. Wanamfahamu.
Ni hasara kwa sababu kama watu sio wapambanaji, mfano Ngugi amewekwa ndani. Ukiwa ni mtu mwenye roho ndogo, mchovu mchovu, ukaamua kulala basi sababu umetishiwa, basi mambo ndio yanaisha.
Wanaishi
Lakini kazi ya Ngugi ni kubwa sana, si ndio?
sana.
Inayokuonesha kwamba mpambanaji wa fasihi, mpambanaji wa sanaa, mkosoaji au mpenda kuweka wazi ukweli, anapaswa kuendelea na kazi yake hiyo. Saa nyingine kuna vipingamizi vya kutokueleweka, lakini muhimu zaidi ni kuendelea kuweka maandishi chini.
Sana. Yaani waandishi wakati ule kilikuwa kipindi kile wana ndio nchi nyingi za Kiafrika zimepata uhuru. Kwa hiyo waandishi wanapata sana. Kenya ndio kabisa. Nafikiri kama wale walimu wa Kiswahili waliokuwa Nairobi wasingefuatilia labda wangeweza kumweka kule jela muda mrefu. Hata waache jali. Wanasema huyu ni Mswahili tu huyo. Aongee ana Kiswahili cha Kijaluo cha Kikuyu na ndio unajua ule ukabila kabila ile. Wangemweka muda mrefu. Wale wakasema hapana bwana mtoe. Akasema basi namtoa lakini arudi nyumbani. So unaona? Kwa hiyo aliporudi sasa huku kama nilivyosema, wale walitakiwa wajali amali ambazo wametolea pesa kwa kutrain na kumfundisha yule. Ilikuwa sio hasara kwa wale watu wa utawala, lakini hasara kwa kizazi ambacho kilihitaji kupokea na kujifunza kutoka kwake. Wameharibu, tunaona? Wameharibu
Mama, siku ya leo umekuja hapa, tunakushukuru kwa kupata muda wako kuja hapa. Tukio letu kubwa la leo ni wewe kuwa nasi hapa wakati wa uzinduzi wa kitabu hiki cha mkusanyiko wa kazi za Ebrahim Hussein ambao tumeita Hidaya ya Ebrahim Hussein. Kwa lugha nyingine zawadi ya Ebrahim Hussein. Sisi tunaita Hidaya kwa sababu tunaamini hii ndio zawadi kubwa zaidi ambayo jamii imepewa kutoka kwa Ibrahim.
kabisa.
Kwa hiyo sisi tunafurahi kuwa na zawadi hii ya Ebrahim Hussein. Wewe umeshaiona kwa sababu umeshatuletea nakala hapa ambazo zimesainiwa na profesa mwenyewe na ndio ambazo zitaenda kwa wageni wa kwanza watakaofika hapa. Tuambie kuhusu Hidaya hii ya Ebrahim Hussein, ulivyoipokea, umeionaje kwa mawazo yako wewe au kwa mawazo yako na mawazo ya Ibrahim, lolote ambalo unaweza kutuambia kuhusu kazi hii.
Asante. Mimi nadhani tumepokea kama ulivyoona mwenyewe. Kwanza Ebrahim Hussein mwenyewe alifurahi sana, maana kwa kweli vitabu vyake vilitoweka kabisa. Hata marafiki wanatoka nje akija kutuliza, sisi wenyewe pia shamefully tulikuwa hatuna hata kopi. Kwa hivyo ni kitu kizuri umefurahi, tunakushukuru. Na wewe mwenyewe umeshuhudia furaha yake. Mimi hali kadhalika nimefurahi sana.
Asante mama.
You want to say anything?
Say something.
Mimi kama alivyotangulia mama kusema kwamba tunafurahi sana kwa kuweza kuhuika kwa kazi ambazo amefanya mzee wetu, na pia tunamshukuru profesa kwa maneno aliyozungumza, maneno mazuri. Tunashukuru kiujumla, asanteni sana.
Dr. Juma, ulinieleza kuhusu Ibrahim, ulinieleza kuhusu nini ni background ni nini? Kama historia
Historia.
unasema unazungumzaje kuhusu Profesa Hussein pamoja na kazi zake?
Sijui nianze wapi. Naona mengi yashazungumzwa na profesa, lakini kwanza kazi hii ambayo imetoka leo, tunasema hii ni hatua kubwa sana ya kuwa na kumbukumbu ambayo labda ingeweza kupotea, na nafikiri kwa hatua hii sasa inaweza kufuata ile hatua nyingine ya pili, kwamba Ebrahim Hussein ni mwandishi mzuri sana, maandishi mashuhuri sana, na lengo lake alikuwa anaitazama jamii yake, ndio maana alikuwa anaandika kwa Kiswahili.
Katika michezo ya Ibrahim Hussein ambayo imetafsiriwa kwa Kiingereza, nakumbuka ni mchezo mmoja tu wa Kinjeketile ule ambao tuliocheza sisi mwaka 1977 tuliopeleka kwenye tamasha la Mtu Mweusi Nigeria,
Hapo mchezo kule.
Lagos.
Nakumbuka.
Ehe. Kwa hiyo Festac sisi ndio tuliupeleka kule Festac. Tukaucheza. Ehe, tukaucheza pale katika, tulifanya maonyesho mawili kule Nigeria. Onyesho la kwanza ndani ya ratiba ile ya tamasha ambayo ilifanyika katika National Theatre ya Nigeria ambayo ilijengwa kwa madhumuni ya ile ya Festac.
Hayo tu.
Ulikuwa ni ukumbi mkubwa sana wenye kuingia watu wengi sana, tukaucheza pale. Kwa bahati mbaya onyesho lile hatukulifurahia kwa sababu muda tuliokuwa tumepangiwa tukafanye mazoezi ile wanaita technical rehearsal, kwa bahati mbaya viongozi wetu walikuwa wamesoma vibaya ule muda, waliusoma kwa Kiswahili. Tulikuwa tumepangiwa tukafanye saa 8 usiku, viongozi wetu wakadhani ni saa 2 asubuhi. Na ile siku tulikuwa tunafanya mazoezi ndio ilikuwa tunasherehekea kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi huko nyumbani usiku wa kuamkia tarehe 5. Kwa hiyo tulikuwa tuko kwa balozi kule tunasherehekea, tunacheza midundiko na hivi, kumbe ndio muda tulitakiwa tukafanye mazoezi. Tunakwenda asubuhi, wale wa Nigeria wale wamekasirika, wakatutukana kwa ki Pidgin English, tumekusubirini hapa tangu saa 8 za usiku, get out, go away, go away. Tukafukuzwa pale, hatukufanya technical rehearsal. Kwa hiyo ile onyesho kwa kweli halikuwa zuri sana. Sasa kwa bahati nzuri Professor Joel Adedeji ambaye alikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa anafundisha, akatualika twende chuo kikuu cha Ibadan kwenda kufanya onyesho kule. Lile ndio lilikuwa onyesho ambalo lilikuwa ni zuri sana, raha sana. Kwa hiyo nilikuwa nasema labda hatua hii sasa itafanya wale wengine ambao walikuwa wanalalamika kwamba kazi za Ibrahim Hussein hazijulikani nje ya nchi wanaweza wakapata urahisi wa kutafsiri sasa kwa Kiingereza. Naambiwa kwenye ukingo wa thimu ilishatafsiriwa na Kimani Njovu, lakini mimi sijaiona hiyo. Nasikia ipo kwa Kiingereza lakini sijaiona. Kwa hiyo hatua hii sasa ifanye michezo mingine iweze kuwekwa kwa Kiingereza ili aweze kujulikana. Profesa Hussein ni mwepesi kumzoea. Mwaka 1976 baada ya kumaliza mafunzo kwenye kikundi cha drama cha taifa, tulitumwa na wizara twende chuo kikuu kwenda kutafuta miswada ya michezo ya kuigiza ili tuigize sisi kwenye kikundi. Sasa maana sasa hivi tumeshamaliza mafunzo, tuigize ile michezo. Basi tukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam pale tukamkuta profesa akiwa wakati ule ndio mkuu wa idara. Sasa ile maskhara yake baada ya kukutana naye tukatambulishana nini maskhara yale, akajua kwamba sisi ni watu wa maigizo. Tukawa tunashuka kwenye ngazi, basi akawa kuna maigizo fulani alifanya kwamba anashuka hasa ukiwa kwenye jumba la sinema la Empire, alafu watazamaji wanamuona mtu anashuka na sema huyo ndio mbabe mwenyewe huyo, kwamba huyo ndio steering, kwamba yale maigizo yalikuwa ndani ya mwili wake. Kwa hiyo kwa kweli ni mtu, nasema ni mtu mashuhuri na tunashukuru kwamba kazi zake hizi zimeweza kufikia hatua hii.
Nataka nidokeze kidogo kuhusu Profesa Hussein kuandika kwa Kiswahili. Nimeliona hili na nimeona mojawapo ya andiko la, sitakumbuka nani ameandika, na sio kuhusu Profesa Hussein peke yake. Changamoto ya kwamba umaarufu wa Profesa Hussein ingawa ni mkubwa, sio mkubwa kwa kadiri ambavyo tungetegemea. Yaani kazi zake ni kubwa kuliko umaarufu huo tunaoujua. Na mchambuzi anasema labda ni matumizi ya lugha ya Kiswahili. Naam, labda ni matumizi ya lugha ya Kiswahili, lakini naendelea kusema na nimesema pia katika utangulizi mdogo, bila majitoleo haya ya Profesa Hussein, Profesa Penina, Profesa Faruk Topan, Profesa Emmanuel Mbogo, Kezila Habi, wangeamua tu kucheza na lugha ile ya msingi waliokuwa nayo. So nadhani lugha ambayo mlikuwa mnayo nyepesi zaidi ilikuwa ni Kiingereza, so ndio lugha ambayo umesoma. Ndio sababu ya mimi kusema kwamba Kiswahili hiki kisingekuwa hapa kilipo. Hizi kazi zote Za Kiswahili ambazo leo hii inawezekana zinaonekana kwa udogo, lakini siku chache zijazo zitapewa nafasi yake, zote zisingekuwepo. Tunazungumza na ukumbuke, ukiziondoa hizi ni umeondoa msingi, sio kwamba zitakuwa zimeondoka zenyewe na jengo lote litashuka, zitabaki kazi chache sana.
Anguka kabisa,
Kwa hiyo nakubali kwamba umaarufu wa Profesa Ebrahim Hussein sio mkubwa wa kiwango ambacho tungekitegemea.
ungestahilia.
Anang'aa sana, lakini hang'ai vilivyo tulivyokuwa tunatazamia, lakini mchango wake ni wa msingi mno na ni wa thamani kubwa kuliko ung'aavu wa mtu mmoja, umaarufu wa mtu mmoja. Lakini pia kama nchi sasa hivi unajua tunakishika Kiswahili. Sasa kampuni yetu ya uchapishaji imechapa kwa fahari kazi hii. Ingekuwa ni Kiingereza ningeweza tukachapa, lakini tusingekuwa tuna nguvu sana ya kuiweka mahali pake. Kwa hiyo ni kweli labda ni umaarufu wake wote uliopo ni 30% ya umaarufu ambao angeupata, lakini mchango wake ni msingi muhimu sana kwa Kiswahili na tunauhitaji. Lazima nani anasema, Ngugi anasema lazima mbegu ioze ndio izae mche, si ndio? Yaani lazima wawepo wachache wenye ujasiri wa kukubali kuumia wao. Na mimi kwa kweli nipongeze kizazi hicho. Yaani ambacho kiliamua kwamba yani hakitaki kuelewa, kinaandika Kiswahili. Naamini pia kuandika kazi ya Kiswahili mwaka huo, labda kwa Profesa Hussein ambaye ni mtu wa pwani, lazima haikuwa ngumu sana. Mwangalie Kezirahabi, unajiuliza alijitahidi kiasi gani, si ndio?
Mazingira yale ya Ukerewe ndio.
Profesa Mbogo sijui, lakini wewe pale Mnyampala yuko pale pale Dodoma, sijui mna kitu gani ambacho mlikuwa mnakipata, lakini mimi naamini yalikuwa ni majitoleo ya msingi sana. Hizi kazi tukizikusanya zote tukaziangalia, nadhani huko msamiati mwingi mno. Hata sasa hivi watu wanasema labda Kiswahili hakina maneno ya kutosha. Kwani mmesoma kiasi gani?
Ni kweli.
Wewe umesoma vitabu viwili vya Kiswahili, unajua maneno gani?
Ni kweli. Hawakijui. Hawakijui.
Mjukuu, karibu. Unasemaje kuhusu Profesa Ebrahim Hussein?
Oh, so what I say about Babu, that he's a very good poet of Swahili.
Yeah.
But at the same time, I've not read some of his books, but then they say in poetry, expressing words in, like they say art is like, for example, you draw something and then you draw something that is touchable.
Yeah.
But when you look at the words, it must go with the words because it seems to touch people very much.
Yeah.
And when I saw these books, I was like, wow, I never knew my Babu was this great at talking Swahili.
So if you never knew, of course, let me, I will say it in English, in Swahili. I'm sure you can get it in Swahili, si ndio? Kwa sababu ya jinsi familia yako ilivyo, ukimwangalia mama ni mtu muungwana, she wouldn't say much about her. Ukimwangalia mzee hapo na mwenyewe ni mkimya. Kwa probably the glitter, the shiny part of Babu may not be explicit to the family. But I tell you, outside is a shining star.
No, sana.
Mimi nasema tena kwamba I'm not an artist, I'm not a but I can see, I was with Professor Mbogo a few years ago. He said a few things. Eh? Ulisema kuhusu Ebrahim Hussein, nikasema mimi namuona huyu ni master, ameandika vitabu vingi karibu 30. He writes, and if you read his books, ukisoma vitabu vyake, mimi nasema soma tu kurasa 3, habari yako imeisha, utamaliza. Yeye nayemuona hivyo ananiambia yuko mwamba. Nikasema huyo mwamba ni nani?
Na hii lazima
Eh? Kwa hiyo Babu is a fine artist na ambaye wote wanaona kwamba kazi yake ni kubwa, na ndio maana kwamba this had to come out. Actually sisi tumekusanya hii kabla sijapata garantia ya familia, lakini nasema bora tu nikusanye, kwa sababu leo namwambia kila mtoto, leo nilikuwa pale kituoni pale Wasafi, nasema today is the closest to the past we can get. Yani hapa ndio zamani mno tunaweza kuwa, huwezi kurudi jana.
Huwezi.
So kama unataka kukusanya kitu kisipotee, kikusanye sasa hivi. Kesho utasikia ile nyumba iliwaka moto, kesho utasikia yule mtu alifariki na hujui ni wapi ameweka kazi yake, utasikia maji yaliingia ndani.
Hakuna kitu. Kabisa.
Kwa sisi tulikusanya tukasema wakimpa mtu mwingine hamna shida, lakini isije katokea kuna fursa alafu tukashindwa kuitoa. Kwa wakati napata ile kazi ya mwisho ndio maji ile akaniambia mimi nafahamu familia. Dokta mtoto wa kwanza wa profesa mimi namfahamu, ndio akaniunganisha na mama. Mama akakubali tukakutana. Mimi napoteza poteza muda, lakini mama amesema haya njoo tukutane. Tukutana mama, Mama akafunguka tu, tukakubaliana tukafanya. Kwa hiyo hiyo inaonyesha tu kwamba kazi yake ni ya maana sana, na sisi tumeona hatuwezi tukakubali kazi ipotee.
Potee.
Yeah.
Hasara.
I think we were just, tulikuwa labda miaka miwili baadaye maybe kazi nyingine tusingeipata. Hii Jogoo Kijijini imekuwa ni big struggle. Kupata Jogoo Kijijini imekuwa ni changamoto. Ni same story, ni hadithi hiyo hiyo inapigwa kwenye ukusanyaji wa kazi za Penina. Kwa miezi zaidi ya mitatu kama sio sita, namwambia Profesa Penina, nimepata kazi zako kadhaa, lakini nyingine sizioni, wewe utakuwa nazo. Ananiambia sina.
Ni hatari hiyo.
Sina, anatafuta sina. Nchi yote inapoteza kazi. Kwa hiyo tunashukuru, na hiyo ndio nafasi ya babu. Tutaendelea kupata nafasi ya kuzungumza, nisiwachoshe sana. Tunaanzia hapa siku ya leo. Asanteni sana. Ndugu mtazamaji, tunafika mwisho wa kipindi chetu cha mahojiano tukiwa na furaha kubwa ya kuwa na Mama Farida Ibrahim Hussein, mke wa nguli na mbuji wa Kiswahili Profesa Ibrahim Hussein. Tulikuwa pia na furaha ya kuwa na mwanafunzi wake Profesa Emmanuel Mbogo, mwandishi mwenye kazi nyingi kabisa za tamthilia. Tumekuwa pia na fursa ya kuwa na mwanae mwana wa Profesa Ibrahim Hussein, Farhan Ibrahim Hussein.
Farhan Mani.
Tunashukuru kwa maneno yako na tunashukuru kwamba kwa pamoja tumeweza kuwepo hapa kushangilia hii kazi. Leo ni Sabasaba, kwa hiyo ni siku ya muhimu, ingawa watu wako busy kuzunguka sehemu nyingine. Leo ni siku ya Kiswahili duniani, na kwetu ni muhimu kwamba kazi hii ikae hapo mahali pake.
Yeah.
Siku yote tukisoma tarehe ya hii kazi ni tarehe ya siku husika ya inayoonyesha mchango wa mtu huyu kwenye Kiswahili. Pia tuna furaha sana, tulikuwa na Profesa Dr. Juma Bakari kutoka
Mimi ni mjukuu kitaaluma wa Ibrahim Hussein kwa sababu Ibrahim Hussein kamfundisha profesa na profesa ni mwalimu wangu.
sawa.
Supervise kwenye PhD. Kwa hiyo mimi mjukuu wake kitaaluma.
Basi ngoja niyaseme hayo aliyosema. Basi tumekuwa pia na furaha ya kuwa na Dr. Bakari Juma au Juma Bakari ambaye anasema kitaaluma yeye ni mjukuu wa Profesa Ibrahim Hussein, kwa sababu Profesa Ibrahim Hussein alimfundisha Mbogo, Mbogo akamfundisha yeye, na yeye akaishia kwenda kucheza michezo ya Ibrahim Hussein huko Lagos. Katika wasifu mfupi hapa wa Profesa Ibrahim Hussein, unaona mimi niliandika hapo, sababu nilikusanya kwenye taarifa kwamba Kinjekitile lilichezwa kwenye tamasha la Festac huko Lagos. Mimi sikujua. Sasa mimi
Mganga na mchawi.
pia tumekuwa na fursa ya kuwa na mjukuu wa kibiolojia. Sasa sio mjukuu huyu feki wa kitaaluma, mjukuu wa kibiolojia. Jina lake nani tena?
Rehan.
Rehan.
Yeah.
Tumekuwa na Rehan, na Rehan ametuambia kuhusu umahiri wa babu katika kuandika poems, katika kuandika ushairi. Kama utaona kuna kazi za babu za ushairi ambazo hajatupatia, tupatie. We can well produce the second volume. Kama kazi zipo wekeni, tutaendelea kutoa hii kazi. Basi tumefika mwisho, tunakushukuru sana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Sauti ya Mtunzi. Tuendelee kukujuza kuhusu manguli na magwiji wa fasihi ya Kiswahili ambao mchango wao kweli hauwezi kufungiwa macho au kukaliwa kimya. Lengo ni kuendelea kupaza sauti ya Mswahili ili nafasi ya Kiswahili na nafasi ya mchango wake iweze kupatikana na kufahamika duniani kote. Asante sana.